Kulia kwangu ninaye shabiki wa Yanga, lakini kushoto kwangu naye shabiki wa Simba, Msimbazi kabisa, kutokea Msimbazi. Tutawasikiliza maoni yao ni yapi kuhusiana na duru za kila mmoja anaona vipi klabu yake namna ambavyo imefikia mpaka sasa hivi, pengine mafanikio yatakuwaje. Bana, ni aje, mambo vipi?
Poa poa kama kaa.
Ya bana, we ni shabiki lialia wa Dar es Salaam Young Africans. So far so good. Mnaongoza ligi sasa hivi, mna
Mimi sio shabiki lialia kwanza. Mimi shabiki kufa kufa. Yaani kufa kufa eh.
kindakindaki kufa kufa. Bana, mnaongoza ligi sasa hivi mkiwa na pointi 9.
Naam. Eh bwana, njoo ndugu yangu.
Polisi Tanzania yuko nafasi hiyo ya pili, Kagera pamoja na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam na yenyewe kwa nafasi ya 4. Tathmini yako ni ipi mpaka hapo mlipofikia sasa hivi mkiwa mna michezo mitatu?
Mimi tathmini yangu bwana, kabla sijaenda kuangalia rekodi mwenendo wa ligi, najiangalia mimi mwenyewe kwanza nanenepa. Kama nanenepa basi sina shaka mimi mwenendo wangu mzuri, nashukuru Mungu alhamdulillah. Yanga inatisha sasa hivi.
E bana, tambo zimekuwa ni nyingi sana. E bana, shabiki wa Simba sogea hapa tuzungumze kinagaubaga kwa herufi kubwa.
Ndio.
Umemsikia shabiki wa Yanga nakwambia yeye sio lialia, ni kufa kufa. Jitambulisho, unaitwa nani, utuambie tathmini yako fupi kwa namna ambavyo klabu yako naiona kwa sasa hivi.
Kwa majina naitwa Jafari. Na mpaka sasa klabu yetu hatuchukulie poa kwa sababu tumeanza vibaya kusuluhu na nani wale na biashara, na tukaja tukapata point 3 kwa nani, kwa Dodoma. Mimi naona sio mbaya sana.
E bana, sawa. Sasa hivi wakati tunaendelea na mjadala huu unaweza pia kwa comment hapo chini, maoni yako yatakuwa ni kitu kikubwa sana. E bana, Yanga jana wamecheza na Azam.
Naam.
Mpira umekuwa ni mwingi sana. Mmoja ya shabiki ambaye ameniambia kwamba toka ameifahamu Yanga hajawahi kuona soka sambusa udambwi undambwi kama ule wa siku ya jana. Unaweza ukaisemeaje hiyo? Pengine inaweza ikawa ni inaashiria kwamba Yanga iko vizuri zaidi.
Unajua nikipiga hesabu katika miaka 4 nyuma Yanga ilivyokuwepo, lakini mwaka huu msimu huu wa 2021 2022 Yanga ambayo naiona ni Yanga ambayo haijawahi kutokea. Yaani niseme kweli, wanasema hatukuonaga kina Sunday Manara kompyuta eh? Lakini mimi katika macho yangu haya nimemuona kiumbe kimoja, mwanangu nitakuja kumsimulia siku moja. Nimezaliwa mimi katika maisha yangu, nafikisha umri wa kuwa baba mwanangu, nimemuona Aucho pacha wa Gaucho katika macho yangu haya anachezea Da Yanga Africans.
Asha bwana, Khalid Aucho mtu na nusu.
Samahani kaka, sijamaliza. Alidi Aucho, sio mtu na nusu. Yule ni mtu na kilo. Sijui ushaelewa? Sasa pila la jana, kusema za ukweli, nilikuwa nawaambia ndugu zangu, bwana, sisi kama Yanga tuna uwezo wa kucheza mpira wote ule tunautaka. Sijui ushaelewa? Ubishani ukawa kwamba oh, nini amfungi magoli, mkifunga moja mnarudi nyuma mnapaki basi. Tukaambia sisi ni Da Yanga Africans.